katika maombi ya asubuhi ya leo ya kuhitimisha kwa wale ambao jioni hawataweza kufanya hivyo. Lakini wale ambao wana access, wana nafasi ya kuweza kufika, ninawakaribisha sana. Ibada itaanza saa 12 kamili jioni. Jana wale wanaokaa Marekani na Uingereza na maeneo kadha wa kadha walipata shida ya internet, hawakuweza kutupata vizuri, lakini nataka niwahakikishie kwamba tutajitahidi leo, na tumejaribu hata kubadilisha mitambo ili tuhakikishe kwamba tunaweza kuifikia dunia kwa namna ambavyo Mungu anatujalia kufika. Kwa hiyo naomba kutumia fursa hii kwanza kuomba radhi kwa shida ya kimtandao jana, lakini kusema kwamba tatizo limeshughulikiwa na tutaendelea kuwa live na tutaonekana vizuri duniani kote. Bwana asifiwe. Nitumie fursa hii pia kutangaza ya kwamba katika ibada ya jioni tutapata nafasi ya kipekee sana ya maombi. Kwa hivyo ninakumbusha wale watoto ambao pengine watakuwa likizo, wazazi wanaoweza kuja na watoto wale walioko likizo, hasa wale wa sekondari, tafadhali chonde na kuomba usilete makwazo. Na mimi niko hapa, tafadhali mtu akakwambia amka, nyosha tu mkono, mchungaji, nitakusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Nitumie fursa hii kumleta mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe mfupi wa neno la Mungu tunapotanguliwa na maombi. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Asubuhi ya leo tutatanguliwa na usomi, na baada ya usomi tutaingia kwenye maombi.
Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua tena kitabu cha Ayubu mlango 42. Ayubu mlango wa 42 na mstari wa 10. Ayubu 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Fungua pia Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 10 mpaka 14. Mwanzo ule mlango wa 2 tutasoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 14. Ukatoka mto katika Edeni wa kuatilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio uliozunguka nchi yote Havila, ambapo kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio uliozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Inua mkono wako tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ni asubuhi nyingine njema, ee Bwana, siku ya 40 ambayo umetupa mahali hapa, Mfalme amani, katika mkutano wa maombi ambao tumekuwa nao mahali hapa, e Bwana. Asante kwa jinsi ambavyo umetubeba, umetusaidia, umetuwezesha. Nasi tunaweza tukasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, isipokuwa ni kwa Roho wako, e Bwana. Asante kwa kuwa pamoja nasi na kutuwezesha na kutupigania. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe Bwana. Sema nasi dakika hizi na maombi tutakayoenda kuomba na ratiba itakayofanyika asubuhi ya leo, uwe pamoja nasi na utuongoze sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Pe Yesu makofi mengi mengi kwa imani kabisa kwa ajili ya uaminifu wake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Asubuhi ya leo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kutupigania, na tutatafakari mambo machache kabla hatujaenda kuingia kwenye ombi moja ambalo tumelitafakari jana na mchungaji pale ofisini. Tukaona ni muhimu sana ili ombi tukaliomba pamoja ili tusiache baadhi ya vitu, alafu ndipo tutaingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu.
Lakini niseme kidogo kwa habari ya yale ambayo tuliyazungumza jana. Tulizungumza habari ya kupewa msimu mpya wa kimaisha. Lakini leo tunataka tuone kuongezewa mikondo ya kukulisha. Kuongezewa mikondo ya kukulisha kwenye maisha yako. Na jana tulipokuwa tunazungumza habari ya afya, kuna mtu mmoja ambaye Mungu anataka kusema naye tena asubuhi ya leo, kumkumbusha jambo ya kwamba tuliposoma kutoka mlango wa 18 ule mstari wa 14 mpaka 18, tukaona kitu ambacho mkwewe Musa alichomwambia Musa, akamweleza kwa habari ya kile anachokifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, akiwa amekaa peke yake sehemu moja, akiwa anawaamua watu peke yake. Akamwambia, jambo hili ulifanyalo si jema, utadhoofika wewe, sio wewe tu peke yako, pamoja na watu hawa ambao umewabeba, utadhoofika pamoja nao. Lakini asubuhi hii Mungu anataka kumsema na mtu mmoja ambaye amepewa nafasi fulani, amepewa kusimama kwenye nafasi fulani, lakini unafanya kazi hii kama anavyofanya Musa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna mtu mmoja ambaye Mungu amekupandisha cheo, lakini kile ambacho Mungu amekupa umeshindwa kuomba na kukaa kwenye maombi, kumwomba Mungu hekima ya namna ya kutembea kwenye hiyo nafasi. Tunajua kila nafasi unayopewa ina gharama yake. Kila nafasi unayopewa kuna gharama unatakiwa kulipa, lakini unahitaji maarifa ya Mungu zaidi kuliko maarifa yako ulionayo. Unahitaji maarifa ya kimungu zaidi, maarifa ya kimbingu zaidi ya kukusaidia, kwa sababu kupewa nafasi ya juu haimaanishi ndio kufanya kazi nyingi kuliko watu wengine. Kupewa nafasi ya juu ndio nafasi ambayo unatakiwa utumie hekima yako zaidi ambayo Mungu amekupa ili kuweza kufanya mambo kama jinsi Mungu alivyokusudia ufanye. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na hapa nitoe mfano mmoja wa mpendwa mmoja ambaye Mungu alimpa nafasi fulani mahali fulani, na ile nafasi aliyopewa ikamfanya awe anaingia kazini saa 12 asubuhi na anatoka kazini saa 5 usiku. Anaingia saa 12 asubuhi na anatoka saa 5 usiku na bado kazi hazijaisha. Akatokea mtu mmoja aliyetumwa kwa jina la Bwana, akasimama pamoja naye akamwambia, kwa sababu yule alikuwa bosi wake, ndiye akamwambia, naona hichi unachokifanya si sawa. Hii nafasi uliyopewa haimaanishi ndio ya kwamba uwe all the time huko ofisini. Na alikuwa anafika ofisini mpaka Jumamosi mpaka Jumapili anafika ofisini. Yule ndugu akamwambia, hebu tuanze pamoja, ni nini ambacho kinakufanya ufike saa 12 ofisini alafu utoke saa 5? Akamuelezea majukumu aliyo nayo na ni fact kabisa, lakini akamwambia, hebu tuanze, nataka majukumu yote ulio nayo uingie kazini saa 1 alafu saa 12 huo umeondoka, alafu yote huo umemaliza. Akamtrain kwa muda mwezi mmoja, akafanikiwa. Akamwambia, mwezi unaokuja nataka uingie kazini saa 2 alafu utoke saa 8 mchana na kazi zako zote huo umezimaliza. Akamtrain tena mwezi mmoja, akafanikiwa kuingia saa 2 na saa 8 mchana akatoka. Na baada ya muda tena akamwambia, sasa nataka uingie saa 2 alafu saa 6 uondoke kazini. Na akiwa na majukumu yale yale na kazi ziko pale pale na kila kitu anacho kile kile. Yule ndugu akaweza ile kazi kwa muda wa masaa 6, kwa muda wa chini ya masaa 6 akaweza kumaliza majukumu yake yanayomhitaji. Yule ndugu akamweleza akamwambia, nilichotaka ujue ni kwamba wewe ulikuwa unakosea jambo moja. You don't trust people, you don't train anybody. Haumfundishi mtu yoyote. Kila kitu ulichonacho unabaki nacho peke yako. Na una watu wengi sana ambao unafanya nao kazi, lakini you don't train anybody awe na ability ya kusimama mahali fulani. Kwa sababu hiyo unajikuta mwenye ability ya kusimama ni wewe peke yako. You must be overloaded. Lazima utakuwa overloaded.
Ndipo akamweleza akamwambia, nilitaka ujifunze kutrain watu wengine, na ukisha train watu wengine uwe na ufuatiliaji, lakini sio ufuatiliaji kama uliokuwa unafuatilia mwanzoni, lakini pia ujifunze kuwaamini watu kwamba anaweza akafanya kitu. Hebu tupungiane kama tunaenda pamoja. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta unakagua mahesabu fulani ni wewe, kwenda kusimamia store ni wewe, kwenda kufanya malipo ni wewe, kwenda kwa akienda mhasibu kwenye malipo na wewe unaenda naye, akienda huyu kufanya kitu fulani na wewe umo, ukienda huku kufanya mtu. Mimi nataka nikuambie utadhoofika kama umwamini mtu yoyote kwenye ofisi yako. Train people, hebu wa train wengine waweze kusimama kwenye nafasi zao, na muamini yule mtu unayemsimamisha. Kama akiharibu, kwa sababu lazima ufuatilie, Mungu atakusaidia kwenye maisha yako. You are overloaded. Sio kwamba Mungu hajakupa watu, umepewa watu lakini huwatumii. Kwa wale mnaonisikia, hebu tupungiane mikono namna hii. Mungu anasema na mtu mmoja, inawezekana sio wewe, lakini Mungu anakukumbusha ya kwamba kuna watu ameweka potential ndani yao na amekuweka pamoja nao. Unachotakiwa kufanya, wafundishe wanachotakiwa kufanya na wanavyotakiwa kutumia potential walizonazo. Ukishawafundisha, waamini kwamba Mungu hatakuangusha kwenye hiyo nafasi yako. Na mimi nataka nikwambie, kama ni Mungu amekuweka hapo, hakuna mtu anayeweza akakufanyia jambo baya likasimama, na wakati Mungu wako ndiye aliyekuweka pale. Anayeweza kukutoa kwenye hiyo nafasi ni Mungu peke yake. Na katika hizi siku 40 tumeshaomba kwa ajili ya watesi, tumeshawapangua, tumeshapangua wa mashariki wetu, tumeshawapangua, tumeshapangua mipaka, tumeshapangua nafsi zetu zinarudi rahani. Kwa nini uogope? Train people, trust people, alafu uendelee na majukumu yako katika Kristo Yesu kama Mungu alivyokusudia, ili na wewe utunze afya yako. Tunakuhitaji miaka mingi. Mgeukie jirani yako, mwambie tunakuhitaji miaka mingi. Hebu mpe Yesu makofi kama tunaenda pamoja. Watumishi wa Mungu, hii ni mbaya kwa sababu kuna mahali pengine mtoto akamuuliza mama yake, akamwambia, mama, hivi ni nani huyu ambaye anaingia usiku alafu anadisappear in the morning? Akamwambia, mwanangu, huyo ni baba yako, ni engineer. Mtoto akasema, basi sitaki kuwa tena engineer. Kama baba ndiye anayekuja anaingia saa 7 usiku alafu saa 11 hayupo, hatumuoni, huyo baba ni wa namna gani? Maana yake nataka nikwambie, mpaka watoto wanaweza wakajikuta wamekusahau. Sasa watoto wasikusahau kwa jina la Yesu. Kwenye madhabahu kuna hekima. Kwenye madhabahu jana tumeambiwa kabisa kuna maarifa, na maarifa yenyewe ni lazima tujifunze namna hii ya kwamba Mungu anasema na wewe ya kwamba badilisha mfumo wako, utadhoofika. Alafu jambo la mwisho ambalo tutaliombea ni kumwambia Mungu atuongezee njia za kutulisha. Mungu atuongezee njia ya kuyalisha maisha yetu. Sasa hapa ombi tutakaloomba, kuna ambao hizo njia zilikuwepo lakini zimekufa. Tunaenda kufukua kisima, visima vyote vilivyofukiwa, vile visima ambavyo ni haki yako ambavyo vilikuwa vimefukiwa, tunaenda kuvifukua kwa damu ya Yesu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mnaonielewa mpigie Yesu makofi. Tunaenda kufukua vile visima kwa jina la Yesu. Na kama bado Mungu bado ulikuwa hujafunguliwa kupata njia mbalimbali, Mungu ameshatupa mental liberation. Kwa hiyo tunaenda kuomba atufungulie tupate kuona zile njia ambazo anataka ziongezeke kwenye maisha yetu, ili uwe na mto Pishoni, uwe na mto Gihoni, uwe na mto Hidekeli na uwe na mto Frati kwenye maisha yako, ambazo ni channel tofauti tofauti ambazo zinayalisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame tuombe hilo ombi, alafu nitamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya yale maombi ya shukrani na wale ambao wanataka kutoa sadaka asubuhi ya leo. Inua mikono yako juu. Lakini inawezekana wewe ambaye Mungu alikuwa anasema na wewe, Mungu amesema na wewe asubuhi ya leo kwamba kwa kweli mimi ndiye ambaye ninafanya kila kitu peke yangu, na unahitaji Mungu akupe hekima, Unaweza ukakimbia hapa mbele mara moja, tukaomba pamoja na wewe. Tukaomba pamoja na wewe. Kimbia mara moja hapa tuombe pamoja na wewe. Kwa unasema kwa kweli hii ni Mungu kasema na mimi, nimenafanya vitu vingi sana peke yangu na kuwa overloaded. Hebu Mungu akupe hekima tokea kwenye madhabahu hii. Sogea hapa mara moja, alafu tutaenda kuomba. Alafu tutaenda kuomba. Asante Yesu kwa upendo wako na uaminifu wako. Sogea hapa mbele mara moja na Mungu atakupa hekima kutokea kwenye madhabahu ya jinsi ya kufanya na kuhakikisha lile kusudi la Mungu linasimama. Wengine wote inua mikono yetu juu pamoja na hawa waliofika hapa mbele. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Hakika umesema nami. Bwana Yesu, ninapokea hekima hii kutoka kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafasi ulionipa, nafasi ulionipa haimaanishi Bwana ndio nifanye na nikose muda wa kutulia na wewe, au nikose muda wa kutuliza mwili wangu. Baba, ninaomba neema yako na hekima kutoka kwenye madhabahu, yale maarifa ambayo yaliachiliwa na ile sadaka aliyeitoa mkwewe Musa kwa Mungu wake, kwa Mungu wa Musa. Ninaomba damu yako inene mema kwa ajili yangu, inisaidie Bwana, maarifa yako e Bwana, nisaidie Bwana kujua ninaofanya nao kazi wamebeba nini ndani yao, na ule uwezo unisaidie kuutumia ili kuzalisha zaidi, na mimi e Bwana niweze kukaa kwenye nafasi kama jinsi unavyotaka. Ninaomba hekima yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba hekima yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, kisima kilichofukiwa, kilicho haki yangu, ninanyunyuza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kisima kilicho haki yangu, kilichofukiwa, nafukua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Niongezee njia Bwana za uchumi kwenye maisha yangu, za kuyalisha maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, omba kwa dakika hizi mbili kwanza. Mwambie Mungu akufungulie hekima, akuachilie hekima namna ya kutembea na hao watu, ili Mungu akusaidie kama Musa alivyosaidia akachagua watu wengine waliosimama pamoja nao. The power of delegation, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, msaidie baba huyu, msaidie mama huyu. Ni kweli e Bwana amekuwa akibanwa sana, anahitaji hekima yako kwenye madhabahu ya jinsi ya kuenenda, ya jinsi ya kufanya, ili apate kukuzalia matunda kwa kiwango ambacho amekikusudia. E Bwana, wale watu ambao umekusudia wafanye naye ili yeye afanye yale makubwa, hawezi akafanya kila kitu, hawezi akafanya kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo umeweka uwezo ndani ya watu, yeye kazi yake ni kusimamia na kuona kimekaa sawa na kuhakikisha kila mtu anatumia vizuri potential yake. Baba, ninaomba hekima yako kwenye madhabahu hii, msaidie Bwana, msaidie Bwana katika ofisi hii kwa damu ya Yesu. Fufua visima vya watoto wako e Bwana, ambavyo mfalme amani ambavyo vilikuwa vimefukiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Visima vilivyokuwa vimefukiwa, shetani, kwa jina la Yesu, achia maisha yao, achia hivyo visima. Na kama unajua hicho kisima, nyunyuza damu ya Yesu. Labda ulikuwa na kampuni ilikuwa inakaribia kufa, labda ulikuwa una biashara inakaribia kufa, hebu nyunyuza damu ya Yesu, hicho kisima kifufuliwa asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Tunanyunyuza damu ya Yesu kwenye hichi kisima, kwenye hichi Kisima, kwenye hichi kisima, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chanzo damu ya Yesu, tunafukua hivi visima, hichi kisima, hichi kisima cha huyu mama, hichi kisima cha hii familia, cha huyu baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na Baba tunaomba mto Frati juu yake, oh Bwana, mto Pishoni, mto Ekelei, mto e Bwana Gishoni, e Bwana, katika maisha ya watoto wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. Ninaomba wewe ulioko hapa na wale walioko kule nyuma, tunataka kuomba katika kuhitimisha maombi yetu ya siku 40. Ni wakati ambao tunataka kuhitimisha maombi yetu ya siku 40. Inua mkono wako pamoja nami. Praise team. Unajibu maombi, unajibu maombi. Tutakwenda kuabudu katika hilo pambio. Alafu nitakuomba upate nafasi ya kuomba. Pata nafasi ya kuomba, ya kumshukuru Mungu, ya kumwadhimisha Mungu kwa matendo yake makuu na ya ajabu. Unapata nafasi ya kipekee ya kumwambia Mungu asante kwa rehema zake kuu na za ajabu katika maisha yako. Na wale ambao asubuhi hii wanatoa sadaka jioni hawatakuwepo, ninawapa nafasi ya kipekee ya kusonga mbele za Mungu na sadaka yako, upate nafasi ya kuomba, upate nafasi ya kumwambia Mungu neno, wale ambao jioni hawataweza kushiriki pamoja nami. Kwa hivyo ninawapa nafasi ambayo sio kila mara, lakini nafungua mlango huu hapa. Taomba ninyi mlioko hapa mpishe, na ninakuruhusu uingie, utafute nafasi yoyote kwenye madhabahu, piga magoti uombe. Shukuru Mungu. Wale ambao jioni hawatakuwepo, omba wapate nafasi ya kupewa nafasi. Unaruhusiwa kupiga magoti mahali popote kwenye madhabahu. Endelea kuomba ukimwambia Mungu neno. Praise team, ingieni.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Jesus.
Unajibu, unajibu, unajibu Bwana. Hey. Unajibu Bwana, unajibu Bwana, Hey Bwana, Hey Mfalme, unajibu Mfalme, unajibu Elikibo, Elishadai, unajibu Bwana, unajibu Mfalme, Bwana, unajibu Jehova, unajibu maombi yetu Bwana. Siku 40 unajibu Mfalme, unajibu Bwana, unajibu Mfalme, unajibu Jehova, unajibu Jehova. Oh.
Hebu naomba urudie maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Hii ndiyo siku ya 40. Nimekaa hapa kila siku, nimeomba mbele zako e Bwana, nimevaa na magunia, nimejipaka majivu, nimefunga na kuomboleza. Wewe uliyejibu siku ya 40, Katika watu wa Ninawi, ukaiponya Ninawi. Wewe ni Mungu usiyenyamaza, uliyemuita Musa siku 40, ukampa Torati, sura yake ikang'aa kwenye ule mlima. E Bwana, nami ninasimama leo siku hizi 40 kama kanisa lako la mwanzo lilivyokutana chumba cha gorofani, ukawajaza na Roho yako Mtakatifu, na iwe kwangu hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana wa mabwana, unisikie hivi leo. Mungu jibuye maombi, usikie kuomba kwangu. Asante kwa kuwa umenipa nafasi ya kuiona siku ya leo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, uyasikie maombi yangu, uyasikie maombi yangu, uikubali sadaka yangu, ukubali na maisha yangu, univike kibali na neema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuinua sauti yako, endelea kumshukuru Mungu na kuomba kile kitu ambacho unasikia ndani ya moyo wako. Unayo mambo ambayo umeyaomba tangu tumeanza maombi haya. Hebu summarize kwa machozi mbele za Bwana. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishie, mimi niliye mchungaji na kuhani, e Bwana, ninasimama kiongozi wa watu hawa mbele za uso wako, kama Musa alivyosimama, kama Haruni alivyosimama, nami ninasimama mbele za uso wako kama Samueli alivyosimama. Umeniita kuwa mchungaji na kuhani. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea watoto wako hawa. Angalia e Mungu wa rehema, kwa siku 40 tumevaa magunia, tumevaa nguo za maombolezo, tumejivika majivu, tulivua mapambo yote, nasi tulikuja mbele za uso wako, tumenyenyekea sana e Bwana. Wewe ni Mungu usiyenyamaza, unayejibu maombi, unayesikia kilio, unayesikia sala. Baba, Baba, na ndiposa ninawaleta watoto wako hivi asubuhi ya leo, hawa ambao wanahitimisha maombi haya, nami ninakusihi Mungu wa rehema, usikie kutoka mbingu zako takatifu maombi yale ambayo tumeomba katika madhabahu yako Jehova Elishadai, yale ambayo tumeomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, damu ya Yesu Kristo inenayo mema, Baba, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Waangalie watoto wako hawa ambao wanakuinamia hivi leo, ambao wanakusujudia hivi leo Jehova. Wengine wametembea kwenye mateso ya miaka mingi. Baba, maombi haya mfalme yakalete mabadiliko katika maisha yao, ukafungue njia mahali pasipokuwa na njia, ukavunje nira na vifungo, ukawatue watu mizigo waliobeba. Baba, angalia machozi yao, angalia machozi ya watoto wako, angalia maumivu yao. Mimi niliye mchungaji ya Mungu wa rehema, ninawaombea watoto wako, ninawasogeza kwenye madhabahu yako mfalme, na ukawatendee kwa ukarimu. Peke yako ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe, uliyebadilisha mateso, uliyeligeuza jangwa likawa nchi ya chemichemi ya Bwana, uliyesikia maombi ya mtumishi wako Ibrahimu, uliyetembea na watu wako zamani, ukawainua wanyonge, ukawafanya kuwa watu wakuu juu ya uso wa nchi. Baba, ninakuinamia. Baba, ninakusujudia. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakutukuza. Na litukuzwe jina lako e Mungu. Zikubali sala na dua na maombezi ya watoto wako. Angalia wanavyolia hivi leo. Angalia machozi yale wanayo. Angalia maumivu yale ambayo wamepita nayo, e Bwana. Baba, umesikia kilio chao. Sikia utende, Mungu wa rehema. Sikia utende, Jehova Elishadai. Sikia utende, Simba wa kabila la Yuda. Sikia utende, Mungu wa rehema. Uwatendee kwa ukarimu watoto wako. Fanye kwa ukarimu, Jehova Elishadai. Wewe ni Mungu, unaishi, unamiliki na kutawala vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu. Umesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, umesema niiteni, nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu ya ajabu, yale msiyoyajua ninyi. Angalia watoto wako hawa ambao wameizunguka madhabahu hii, ambao wamepanda patakatifu pako Yehova, wamekuja katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Baba, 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 Jehova, Jehova Mungu wangu, Jehova Elishadai, Jehova Nisi, Jehova Elishadai, Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wetu mfalme, unayejibu maombi. Haujawahi kunyamaza e Bwana, haujawahi kunyamaza Simba wa kabila la Yuda, haujawahi kunyamaza Mungu wa rehema, haujawahi kunyamaza. Mara zote umewatendea watoto wako na ukarimu wako ajabu na pendo lako la kimbingu. Baba, wabariki watoto wako hivi leo, uachilie damu yako ya thamani na neema yako ya kimbingu na uwezo wako ajabu katikati ya watoto wako. Baba, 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 Jehova, Jehova, asante kwa sababu hautuachi, asante kwa sababu hautupungukii, asante kwa sababu ya rehema yako kuu na ajabu. Baba, asante kwa sababu umewatendea kwa ukarimu watoto wako, na ndiposa tunakusujudia, na ndiposa tunakuabudu, na ndiposa tunakuadhimisha, na jina lako litukuzwe katikati yetu. Uhimidiwe, maana misiba hii na mateso na huzuni na kila mashaka umeondoa katika maisha yetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu, wewe, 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 wewe ni Mungu mfalme, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu Jehova Elishadai, wewe ni Mungu Simba wa kabila la Yuda, wewe ni Mungu wetu. Tuende kwa nani Baba? Tunakuja kwako mfalme wa wafalme, tunakuja kwako Mungu tuzae maagano, tunakuja kwako Mungu, tumekuja kwako peke yako, wewe peke yako mfalme, utunzae maagano, unayebatilisha mashauri ya wanadamu. Jehova, ukawatendee watoto wako, kila mtu kwa msiba wake, kila mtu kwa mzigo wake. Baba, umesema katika neno lako, ikiwa watu wangu wataona njaa au wataona msiba au wataona mashaka au wataona mahangaiko, wakijua juu ya maradhi yao na wakijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lako, ukasema utasikia mbingu zako takatifu na utawatendea watu wako. Umesema nyumba hii itaitwa nyumba ya sala, wala sio pango la wanyang'anyi. Baba, nimewapandisha watoto wako kwenye madhabahu hii, nami ninawaombea e Mungu, usikie kilio chao, uone machozi yao e Bwana, ukawatendee kwa ukarimu Jehova Elishadai. Baba, katika jina la Yesu, uisikie ahadi yako peke yako Mungu, shikae maagano, waangalie kanisa lako, waangalie watoto wako, iwepo rehema juu yao, iwepo rehema juu yao, iwepo rehema juu yao, iwepo rehema juu yao, iwepo rehema juu ya watoto wako, iwepo rehema katikati yao Bwana, iwepo rehema Mungu wa rehema. Nami ninawafunika kwa damu yako ya thamani, ule upinde wako wa kimbingu, upinde wako e Bwana, upinde wako uwe juu ya watoto wako, upinde wako mfalme, upinde wako e Bwana unaotuliza ghadhabu, uwasaidie wale ambao wana madeni, wale ambao wanatembea kwenye kipindi kigumu cha maisha yao. Baba, wameomba katika madhabahu hii, wale waliokuwa wagonjwa, walioandikiwa na madaktari mauti, Baba usimame peke yako, ujitukuze Bwana. Fungua fahamu za watoto wako, fanya njia, ongeza mipaka ya uchumi na ya kifedha katika maisha yao. Uwabariki watoto wako mfalme, isiwe bure kupanda kwenye madhabahu hii, isiwe bure Bwana wa mabwana. Pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi na mamlaka na nguvu. Nasi tunakuabudu, nasi tunakusujudia, nasi tunakuenzi Jehova. Heshima hii ni ya kwako, na utukufu una wewe, na enzi zina wewe. Wewe ni Mungu wa ajabu.
Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Basi wabariki watoto wako, damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote, ukawanenee mema, ukawahuishe na pendo lako. Usikubali dhabihu na sadaka zako ambazo watoto wako wanakutolea hivi leo, usikubali madhabahuni pako, usitume zikaifanye kazi yako. Uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, uwabariki siku ya leo na uwabariki wanapoondoka mahali hapa na wanapokwenda makazini. Baba, uwafunike na uwepo wako siku za maisha yao. Baba, ninaweka mikono yangu juu yao, ninakuomba na kukusihi, e Mungu wa rehema, yale ambayo waliyatarajia kwenye maisha yao acha wakayaone, yale ambayo waliyangoja acha wakayaone, yale ambayo wameomba kwenye madhabahu hii acha wakayaone. Maombi ya siku 40 yalete mabadiliko makubwa ya kihistoria katika maisha ya watoto wako. Sasa uwabariki, sasa wauinue, sasa uwapandishe viwango vingine. Sasa damu yako ya thamani kanene mema juu yao. Uwabarikie Mungu Mwenyezi, uwashike na utukufu wako na utiisho na hofu yako ya kimbingu. Wabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Mungu aliyemjibu Musa katika maombi ya siku 40 akujibu maombi yako yote. Mungu aliyejibu watu wa Ninawi katika siku 40 akujibu na wewe. Mungu aliyemrudisha Yesu tena baada ya maombi ya siku 40 jangwani akaleta mabadiliko makubwa duniani. Maombi haya yalete mabadiliko makubwa katika maisha yako. Mungu Mwenyezi akubariki wewe na sadaka yako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ninyi mlioko huko kwenye viti naomba mketi. Na ninyi mlioko hapa mbele pia tutakuwa tukitoa sadaka zetu. Taomba mzee wa kanisa nisaidie kikapu pale. Ninyi mlioko huko madhabahuni mtaweka sadaka yenu hapa madhabahuni. Kama hautakuwa hauna haraka sana, naomba ukiweka sadaka hapa urudi hapa niweze kuweka mikono ya baraka juu yenu ninyi ambao jioni hamtaweza kubarikiwa. Naomba mtusaidiane kupokezana hicho kikapu kifike hapa madhabahuni tafadhali. Wengine naomba tutoe sadaka zetu na turudi tuende kazini. Mungu akipenda tukutane jioni. Naomba tena kikapu kingine cha pili, mzee wa kanisa. Naomba wa upande huu mtatolea hapa. Ukitoa sadaka yako naomba urudi kule kwenye hizi safu hapa upige magoti niweze kupita kuweka baraka juu yako kwa haraka haraka. Karibuni kumtolea Bwana dhabihu. Look at me, oh Lord, answer my prayer. Do not let me die, oh Lord. Toa sadaka yako ukiwa unaomba, alafu rudi pale kwenye kupiga magoti niweke mikono ya baraka juu yako kwa haraka uweze kwenda kazini.
You look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down. Look at me, restore my strength. Oh, look at me, Lord, oh Lord, restore my strength. Don't look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, Look at me, Lord. Look at me, Father.